Mtazamaji wa S500 TV, karibu katika harakati za NBC Premier League. Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Azam FC akiwa nyumbani katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Rekodi zinaonyesha kwa upande wa Azam FC pamoja na Simba Sports Club ni kwamba miamba hii ya kandanda kutokea Tanzania, Simba ana rekodi yake katika mchezo huu ambapo mara ya mwisho alimshinda Azam akipata ushindi katika uwanja wa New Amaan pale Zanzibar bao 1-0, ambapo Simba Sports Club aliweza kuchukua kombe la Muungano. Lakini pia kabla ya hapo Azam FC anaondoka na ushindi katika uwanja wa CCM Kirumba pale Mwanza, ambapo Simba Sports Club alipoteza bao 1-0 kupitia kwa mchezaji wa Azam FC ambaye alifunga Prince Mpumelelo Dube. Lakini rekodi kwa mchezo huu unaenda kushika kasi kwa namna ya tofauti, kwa maana ya Faisal Salum ambaye yeye anaongoza akichuana na Aziz Ki katika ufungaji bora. Pale Aziz Ki magoli 15, Faisal Salum magoli 15. Aziz Ki ana assist 8, Faisal ana assist 7. Aziz Ki michezo 23, Faisal michezo 22. Michezo 24. Ni mechi ambazo kwa upande wa Aziz Ki mechi 23 magoli 20, amehusika katika magoli 23. Lakini Faisal Salum michezo 24 amehusika katika magoli 22. Ni mechi ya aina yake, Simba dhidi ya Azam FC. Katika listi ya NBC wanakwambia ama TPLB, bodi ya ligi kuu Tanzania, wanakwambia Aziz Ki ndio mchezaji ambaye anaongoza kufunga magoli mengi outside the box, kwa maana ya nje ya boksi. Aziz Ki ana magoli 5 akifuatiwa na Marouf Tchakei ambaye ana magoli 3, lakini pia Edwin Balua ana magoli 2, anaitwa Valentino Mashaka na magoli 2, Kratos Chama magoli 2, Kipre Junior magoli 2 pamoja na Tariq Seif akiwa na magoli 2. Faisal Salum yeye anaongoza kwa kufunga magoli mengi ndani ya boksi. Faisal Salum amefunga mabao 13 akifuatiwa na Kia Aziz ambaye ana mabao 10, lakini pia Waziri Junior na mabao 10, Max Nzengeli mabao 8, Samson Bangula mabao 8, Jean Baleke mabao 7, Prince Dube mabao 7, Pacome Zouzoua na Mudathiri mabao 7. Lakini rekodi baki kusema kwamba Mudathiri Yahya ndo mchezaji ambaye kwenye ligi kuu ya NBC amefunga bao la mapema sekunde ya 44. Mudathiri ameweza kufunga bao sekunde ya 44 akifuatiwa na wachezaji kama Sospeter Bajana yalifunga kunako sekunde ya 54, lakini dakika ya kwanza alifunga Yasin Ngasa ambaye alifunga kwa upande wa klabu yake akiifungia timu hiyo. Lakini Awesu Awesu naye pia akifunga bao dakika ya kwanza na wengine na wengine wengi. Ni mechi ya aina gani? Ni mechi ambayo inakwenda kuamua mchezo huu, nani anakwenda kushika nafasi ya pili. Ni vita ya nafasi ya pili kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Mchezo wa aina yake, Simba akienda kutafuta msimu ujao aweze kushiriki michuano ya klabu bingwa. Mimi ni Baraka Silvanus, ni S500 TV. Karibu katika harakati za NBC Premier League kwa mwaka 2023 2024. Bwana, mpaka wakati mwingine. Glory, shabiki wa Simba katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa mapema kabisa. Huyu ni Simba kindakindaki. Kwanza juu ana kofia, jezi, chini kote ni mnyama. Mpaka simu imebandikwa mnyama. Glory, mambo vipi?
Safi mzima?
Shwari?
Poa kabisa.
Bwana, nimefurahi kukuona mapema kuja kuanikiza ushindi wa timu yako leo dhidi ya Azam FC.
Asante.
Bwana, unaweza kuwaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea mchezo huu? Unataka waambie nini kuelekea mchezo huu, nini ambacho nakiona?
Kwa kweli maandalizi ni mazuri na nategemea ushindi kwamba Simba leo tunashinda na tunachukua pointi 3.
We.
Uhakika.
Jeuri unaitoa wapi jeuri hiyo?
Jeuri. Naiamini timu yangu, haijawahi kuniangusha.
Mara mwisho dhidi ya Azam raundi ya kwanza mlipoteza pale Mwanza.
Ni kweli lakini leo tumejiandaa vizuri.
Una imani na Juma Mgunda?
Be?
Una imani na kocha Juma Mgunda?
Namwamini, yes, yuko vizuri.
Uko vizuri. Kwa mechi hizi mbili zinakupa jeuri kwamba leo unaweza kupata ushindi dhidi ya Azam ambao wana Faisal Salum.
Ndio, tunaweza tukachukua pointi 3.
Wewe unaishi maeneo gani mpaka umefika hapa Benjamin Mkapa?
Mimi na Kambweni.
Mbweni.
Yes.
Okay, kwa hiyo bwana, bora uje ushangilie timu yako.
Yes, kwa sababu naipenda. Naipenda sana Simba.
Ikitokea mkapoteza mchezo wa leo kutoka kwenye hali gani?
Mpira ni dakika 90. Na kwenye mpira matokeo huwa yapo, kuna kushinda na kuna kushinda na kushindwa. Kuna kufunga na kufungwa. Kwa tukifungwa sawa, ila nategemea kushinda leo.
Tegemea ushindi.
Tunaweza tukashinda.
Bwana, labda kwa shabiki ambaye yuko nyumbani ana sita kuja uwanjani, unataka kumwambia nini? Kuna shabiki ambaye anajiuliza yuko nyumbani, bwana niende uwanjani nisiende? Unataka kumwambia nini?
Abana aje tu uwanjani, hamna shida.
Kuna watu bwana, Simba kipindi kile anafanya vizuri hapa majira ya saa 7 hapa uwanja utakuwa ushatapika, mshajaa wengi. Unaonaje leo unakuja afu unaona uwanja kama bado uko empty, watu hawapo, inakuwaje?
Wana wasiwasi tu vile tuna Simba wameshuka kidogo. Lakini kwa hiyo mpira hicho kitu kipo. Ila mimi naamini sasa hivi kwa huyu kocha wetu Mgunda tunamwamini. Yuko vizuri. Kama mechi iliyopita tumeshinda. Na mechi ya leo nategemea kushinda.
Bwana Wamejali kasema wana Simba wenye roho ngumu ndio wanakuja uwanjani.
Ndio kama mimi sasa.
Kwa hiyo unaona roho ngumu.
Ya, na roho ngumu kwa sababu naipenda sana Simba, yes.
Kwa haijalishi inapitia kipindi gani, unasikia kina GB 64 wanatema nyongo bwana, iba wa viongozi sijui wachezaji wana shida hivi wana okay, ukiona vile comment za mashabiki wengine wanaponda uongozi, sajili, unachukuliaje?
Naumia na mimi pia, lakini nachukulia tu kawaida kwa sababu ni mpira.
Bwana, shukrani sana Glory. Nafikiri baada ya mechi nitakutafuta, usinikimbie tu.
Asante.
Sio vibe likapotea baada ya mchezo.
Usijali, kwa heri.
Au sio?
Cheza dhidi ya nafasi ya pili, ina maana tunahitaji nafasi ya pili.
Au mbio za ubingwa mshazifuta nyie?
Mbio za ubingwa kiakilisti, namna tunavyocheza na mtani wetu, kwa sisi kwa pongezi na tunavyouelewa mpira, lazima mbio za ubingwa tufiti, lazima tuandae bingwa mbio ya nafasi ya pili, kwa sababu mbio ya ubingwa imekuwa ndefu kama kilomita 400 na kilomita 2. Kwa hadi umfikie 400 lazima uandae safari ndefu. Kwa hiyo kupitia hilo sisi tumekubali kwamba mtani ni bingwa, sisi tunatafuta nafasi ya pili. Nafasi ya pili yuko nani? Yuko Azam FC. Tunaipataje? Lazima leo tumnyonyoe Benjamin William Mkapa. Kasegelea machinjoni mbele ya kocha Juma Mgunda, kocha pekee kipenzi cha wachezaji barani Afrika, ambaye mchezaji hata kama uligombana na mkeo ukienda kwa Juma Mgunda na kuelekeza masuala ya mpira na utacheza mpira kama Messi. Kuna mchezaji ambaye alikuwa achezi, kulikuwa na Edin Balua, amerudi sasa hizi amekuwa Mohamed Salah wa Liverpool. Amekuwa Mohamed Salah wa Liverpool, ana tachi, anaingia kitu ambacho hatukuwahi kukiona tangia amekuja Simba Sports Club. Lakini baada ya kuja Juma Mgunda, mlezi wa vijana, mlezi wa kocha. Unajua bwana, watu wanatakiwa wafahamu kuongoza au uongozi, kusimamia kitu ni kipaji.
Ndio.
Kwa Juma Mgunda ni kipaji cha Tanzania. Lazima Watanzania wote tumheshimu Juma Mgunda kwa sababu ni kipaji na ni fahari yetu. Au makocha wote akina Falei Benge, akina Harahaji Benchika, akina Pep Guardiola, akina nani walianza kama Juma Mgunda, na ndio maana unaambiwa mbuyu ulianza kama uyoga. Kwa hiyo lazima Juma Mgunda tumpe heshima, na tunaelekea kwenye mechi ya leo tukiwa na Juma Mgunda. Sisi kama mashabiki wa Simba ambaye tumejitokeza Benjamin Mkapa kutangulia kuandikiza ili wenzetu waje, tuna furaha na Juma Mgunda na tutahakikisha anatufikisha katika nafasi ya pili ambayo tunahitaji.
Sawa sawa. Ukipata nafasi ya kuongea na uongozi au uongozi unaushauri nini kuhusu Juma Mgunda? Abaki yeye katika hiyo nafasi au mnahitaji kocha mkuu mwingine aje?
Kwa mimi binafsi yangu kabla ya kuja Robertinho, lakini bahati mbaya au dharura sikuweza kuonana na uongozi. Nilitamani Juma Mgunda abaki, Pep Guardiola mnene abaki, kwa sababu Simba huwa ina bahati na makocha wazawa na sio kocha wengine wa aina yoyote. Makocha wazawa wamepita mwaka 1963, 74, wote hao wametufikisha katika hatua mzuri, mmoja fainali, mmoja nusu fainali katika CAF Champions League. Kwa hiyo tuna bahati na makocha wazawa. Ikitokea leo nimeonana na Mohamed Dewji, nitamwambia mambo mawili kwa sababu yeye ndio boss na ndio anayetoa pesa. Nitamwambia kwamba hawa viongozi wako kati ya bwana Twayageni na Mangungu hawapo kwenye slogan ya mpira. Kwa nini hawapo kwenye slogan ya mpira? Hawapo katika mfumo wa mpira wa kisasa. Mpira wa kisasa, wachezaji wazuri, usajili mzuri. Kwa hiyo tunaweza tukang'ang'ania Mgunda abaki, watakwenda kumletea mchezaji wa daraja dogo ili Mgunda aonekane kocha mbaya. Kwa kabla Mgunda sijamtetea kwenye nafasi yake, lazima nianze kuwanyoa watu ambao wanaonekana hawapo kimpira mpira. Kwanza Twayageni na Mangungu, ningemwambia bwana watupishe kwa sababu hawapo katika mpira. Ndani ya miaka mitatu wamesajili wachezaji zaidi ya 40, wameperform wachezaji 10.
Wachezaji 10 tu, kama kuna waziada wenzangu watanisaidia.
Wamesajili 40, wameperform 10.
Wapo 10. Kama kuna wenzangu wa ziada watanisaidia, kuna Sawadogo, kuna Duncan Nyoni, akina Pao Marijobe wapo. Pia hao hao viongozi ambao mimi nimewataja Try Again na Mangungu wamemwekea fiti na shabiki mwenzetu K Mziwanda. Alitangaza Simba ikiingia nusu fainali anapata ndoa. Wao kwa fitina zao wameenda kumleta Pao Marijobe ili K Mziwanda asiolewe. Hiki kitu mashabiki wa Simba kitatuuma sana. Pia kupitia hilo hilo, hawaonekani kama wanahitaji kitu cha maendeleo kwenye klabu yetu. Kuna wenzetu hapo kwenye slogan ya kujenga uwanja Jangwani. Sisi hatuonyeshi uwanja wetu tunajenga wapi. Hatujaonesha nini tunakihitaji. Hatuko kwenye uchangamfu wa kimpira mpira, tumedolola katika uchangamfu wa ujinga ujinga. Umeelewa?
Nasema
Tumedolola katika uchangamfu wa ujinga ujinga. Kupitia hili mimi nitamwambia waondoe hawa, walete Babla Gonzalez, mlete Clatous Magoli katika hizi nafasi mbili. Pia nenda kafanya usajili wa maana, usajili ambao haukuwahi kutokea Tanzania. Ikiwezekana kachukue Waarabu wote waje hapa kama Ayubu Lakledi. Pia mwambie kocha Juma Mgunda baki hapa. Unakwenda kumletea kocha wa fitness, unamletea kocha wa magolikipa, unamletea makocha kila aina ya makocha ambao wanahitajika kuwepo kwenye timu. Unamwambia timu hii hapa, fundisha, mimi nakaa mezani. Kazi yetu sisi ni kushangilia ubingwa na tunashangilia matokeo kwa sababu tunaamini kocha Juma Mgunda. Licha ya yote, mimi nataka nimsifie jambo moja tu. Ni kocha pekee Afrika ana uwezo wa kutambua psychology ya mchezaji iko wapi, aidha imelala au imeamka. Ikilala atamuamsha na akiamka basi anaiamsha zaidi. Kocha Mgunda hakuna kocha yoyote barani Afrika.
Sasa shabiki la CAF, tumalizie kwenye hili. Umesema mwanzo hapo kwamba mpinzani wako Young Africans amekupita kama kilomita 400 hivi, anaenda kuchukua ubingwa, huwezi kumfikia. Unadhani msimu huu amekuwa bora katika maeneo yapi zaidi?
Wale wamekuwa bora kila idara. Kila idara wenzetu wako bora. Hata kama ukisikia adui yako muombe njaa, lakini sometime adui yako unaweza ukamwombea neema na ukamsifia kwa mazuri kwa lengo la kujifunza. Kwanza wamekuwa bora kwenye uongozi. Pili wamekuwa bora, wako uwanjani, wana wachezaji bora, wachezaji wanapambana. Na hili linakuja kwenye usajili mzuri. Hawajasajili mchezaji ambaye amekaa benchi miezi 6 wakaja wakamchukua wao. Wamechukua wachezaji ambao walikuwa wanacheza kwenye timu yao. Tofauti na Simba Sports Club, tunachukua wachezaji ambao wamekaa benchi miezi 6, mwaka mmoja mpaka miaka miwili na nusu, mpaka aje kuperform benchi. Alituambia wachezaji hao mpaka aje kuperform wanahitaji miezi 6. Miezi 6 ikifika na maana sawa sana nusu msimu. Kwa utaendelea kupigwa ndani ya nusu msimu.
Sasa nikushukuru sana.
Asante sana.